Mheshimiwa Yahya Muhata na Mheshimiwa Neema atatuhitimishia mchana wa leo.
Mheshimiwa Spika, nami naomba nichukue nafasi hii kumshukuru sana Balozi Mulamula kwa kuwasilisha vizuri sana na kwa umahiri mkubwa bajeti ya Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki. Lakini pia naomba nichukue nafasi hii kuwashukuru watumishi wote wa wizara hii kwa ushirikiano waliotoa katika uandaaji wa bajeti hii. Mheshimiwa Spika, naomba pia nichukue nafasi hii kumshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, kwa maono mazuri alionayo juu ya wizara hii. Kwa mara ya kwanza, Mheshimiwa Spika, wizara hii inaongozwa na wabobezi wa diplomasia. Hakuna atakayebisha waziri wetu ni mbobezi. Hakuna atakayebisha naibu waziri ni mbobezi. Hata katibu mkuu wa wizara hii ni mbobezi katika masuala ya diplomasia. Kwa hiyo mimi sina mashaka, Mheshimiwa Spika, na watu hawa. Na namshukuru sana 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 Mheshimiwa Rais kwa kuliona hili. Mheshimiwa Spika, wakati rais wetu analihutubia bunge, baadhi ya maneno ambayo aliyazungumza katika wizara hii ni kama ifuatavyo. Naomba ninukuu. Alisema, tunafanya uchambuzi utakaobaini nafasi ya kila ofisi ya ubalozi katika kukuza biashara, uwekezaji na utalii. Uchambuzi huo ndio utakaotumika kupanga maafisa kulingana na uwezo wa kila balozi. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, nakuja kwenye mchango. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunazo changamoto nyingi sana katika balozi zetu. Mheshimiwa Rais ameeleza hapa. Mheshimiwa, bahati nzuri mimi nimewahi kufanya kazi katika balozi zetu. Nilikuwa ubalozi wa Tanzania New Delhi, India. Ni jambo la kushangaza Mheshimiwa Spika, ubalozi ule una watumishi watatu ambao wanawakilisha, ukiondoa India kuna nchi zingine za uwakilishi. Hapa unajiuliza diplomasia ya kiuchumi utaitekeleza vipi kwa idadi hii ya watumishi? Kwa hiyo namuomba Mheshimiwa Waziri, maelezo yale ya Mheshimiwa Rais ayafanyie kazi. Na namuomba Mheshimiwa Waziri aangalie umuhimu wa India kimkakati katika kukuza biashara, kimkakati katika masuala mazima ya utalii. Mheshimiwa Spika, India ndiyo makao makuu au ndio soko letu kuu la korosho zote zinazotoka Tanzania. Kuna mji unaitwa, kuna jimbo linaitwa Kerala, Mheshimiwa Spika. Korosho zote za dunia hizi zinakwenda pale. Kwa hiyo lazima tuwe na watumishi wa kuhakikisha wanalikamata soko lile. Mheshimiwa Spika, India ndio makao makuu ya textile industry. Ukienda jimbo la Gujarat, Mheshimiwa Spika, ndiyo pamba yote inayozalishwa duniani inakwenda kule. Mheshimiwa Spika, India ndio makao makuu ya matibabu. Ukiwa na tatizo la kiafya, usipopona India, we ujue uponi tena. Kwa hiyo kuna kila sababu, Mheshimiwa Spika, kuhakikisha tunapeleka watumishi wa kutosha wa kuweza kuhakikisha kwamba tunaweza kupata wawekezaji wa kutosha ambao watakuja kuisaidia nchi yetu. Lakini hali ilivyo sasa, Mheshimiwa Spika, inatia huzuni sana. Haiwezekani nchi kama India, subcontinent, unakuwa na watumishi watatu ambao unatakiwa utoe huduma Sri Lanka, utoe huduma Bangladesh, utoe huduma na Nepal. Jambo hili haliwezekani. Kwa hiyo namuomba sana Mheshimiwa Waziri aangalie maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Kuna kila sababu ya kujipanga kimkakati katika kuhakikisha kwamba tunawapanga watumishi wetu kwa lengo zima la kukuza biashara zetu, kukuza utalii wetu na kukuza uchumi wetu. Mheshimiwa Spika, tuna swala la rasilimali watu. Nimelizungumza upungufu wa watumishi. Na jambo hili kwa kila mahali. Ukienda China kuna watumishi watatu tu, balozi na watumishi wawili, mwambato wa jeshi na mwambato wa fedha. Hauwezi ukafanya kazi kwa kuleta tija katika nchi yetu. Lakini swala la maslahi ya watumishi, Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, unaweza ukawaona watumishi wa ubalozini wanapata maslahi makubwa kweli. Jambo hili si sahihi. Mheshimiwa Spika, bara la Asia watumishi hawa wamegawanywa kimatabaka. Mtumishi aliyopo New Delhi India analipwa tofauti na mtumishi aliyopo China. Mtumishi aliyopo China analipwa tofauti na mtumishi aliyopo Malaysia. Kwa nini watumishi hawa tunawapa allowance tofauti? Ningeshauri Mheshimiwa Waziri, ili kulinda maslahi ya watumishi, tuhakikishe watumishi wetu tunawapa maslahi yaliyo sahihi, yanayolingana. Haiwezekani balozi wa India analipwa tofauti na balozi wa China, analipwa tofauti na balozi wa Malaysia, wakati wao wote ni mabalozi, hao wote ni watumishi waliopo katika nchi zetu. Kwa hiyo naomba Mheshimiwa, maslahi ya watumishi yaangaliwe. Lakini kingine, Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Spika, watumishi waliopo balozini hawalipwi stahili zao. Takribani miaka 10 hakuna mtumishi wa balozini anayelipwa fedha ya likizo. Watumishi hao inabidi wajitegemee wao wenyewe. Jambo hili kwa kweli linakwamisha sana ustawi wa kazi zao. Lakini imeelezwa hapa changamoto ya makazi ya watumishi. Naomba niishauri wizara, naomba tutumie mifuko yetu ya jamii tulionayo ikajenge nyumba katika balozi zetu. Kwa kufanya hivi tutakuwa tumefanya mambo mawili. Kwanza, tutaisaidia serikali kutoa fedha kwa kujenga nyumba, lakini pili, tutarejesha fedha zetu hapa hapa Tanzania. Kama utawaambia National Housing waende Nairobi wakajenge nyumba ambazo watumishi wa ubalozi watakaa, manake Wizara ya Fedha itailipa National Housing. Kama utawaambia Wizara ya National Housing wakajenge nyumba India, manake watumishi wa ubalozini watakaa katika nyumba za National Housing na Wizara ya Fedha itailipa National Housing. Kwa hiyo tutaacha fedha zetu ndani ya nchi hii. Na kwa kufanya hivi, Mheshimiwa Spika, tutajenga nyumba nyingi sana. Lakini kama tutaendelea na utaratibu wa kumbana ndugu yangu Mwigulu atoe fedha hazina, tutakesha, hatutamaliza tatizo la nyumba. Mheshimiwa Spika, kuna mjumbe hapa amezungumzia masuala ya raia pacha. Niliwahi kuzungumza ndani ya bunge hili kwamba tatizo hili liliwakuta wenzetu wa India, lakini walilimaliza kwa utaratibu mzuri sana. Badala ya kutoa uraia pacha, wao waliwatambua raia wao waliopo nje ya nchi kwa kuwapa kadi, wanaitwa non-resident of India, NRI. Na sisi tuwatambue Watanzania waliopo nje ya nchi, tuwaachie na uraia wao, lakini tuwape kadi non-resident of Tanzania. Kwa kufanya hivyo, Mheshimiwa Spika,
Nimekuona Mheshimiwa mbunge wa Longido,
Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa kutoa nafasi nimpe mzungumzaji taarifa kwamba katika taifa la Marekani pia wanawapa wageni green card kuwatambua kwamba wanaweza kuishi na kufanya kazi huko.
unapokea jambo hilo?
nashukuru Mheshimiwa Spika, nalipokea taarifa hiyo. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, ninachojaribu kueleza hapa,
Asante sana. Bahati mbaya na muda wako umeishia hapo hapo.
Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja.
Asante sana. Asante sana Mheshimiwa Yahaya Muhata.